Nayaona majumba mazuri yanazidi kujengwa, magari ya kifahari nayo yazidi kununuliwa. Sayari yetu dunia kiasi fulani yavutia, sayansi inazidi kupanuka, watu wafurahia. Nayaona majumba mazuri yanazidi kujengwa, magari ya kifahari nayo yazidi kununuliwa. Sayari yetu dunia kiasi fulani yavutia, sayansi inazidi kupanuka, watu wafurahia. Kinachonishangaza kwenye majumba haya hakuna utulivu kwenye familia, baba pia na mama, hata na watoto hawana maelewano. Inasikitisha. Kinachonishangaza kwenye majumba haya hakuna utulivu kwenye familia, baba pia na mama, hata na watoto hawana maelewano. Inasikitisha. Yesu twakuomba, ewe Mwokozi wetu, okoa familia zetu ziwe na amani. Majumba yanavyovutia machoni mwa watu, lakini wanaoishi humo hawana amani. Ugomvi umetawala kwenye maisha ya watu, japo majumba yanavutia, amani haipo. Majumba yanavyovutia machoni mwa watu, lakini wanaoishi humo hawana amani. Ugomvi umetawala kwenye maisha ya watu, japo majumba yanavutia, amani haipo. Kliniki ya ndoa ni kumjua Yesu, si kuachana vitanda. Hiyo siyo suluhisho, mshike huyu Yesu, mwanzilishi wa ndoa, hakika atakuvusha kwenye wimbi la ndoa. Kliniki ya ndoa ni kumjua Yesu, si kuachana vitanda. Hiyo siyo suluhisho, mshike huyu Yesu, mwanzilishi wa ndoa, hakika atakuvusha kwenye wimbi la ndoa.
Kliniki ya ndoa ni kumjua Yesu, si kuachana vitanda. Hiyo siyo suluhisho, mshike huyu Yesu, mwanzilishi wa ndoa, hakika atakuvusha kwenye wimbi la ndoa. Kliniki ya ndoa ni kumjua Yesu, si kuachana vitanda. Hiyo siyo suluhisho, mshike huyu Yesu.